Wanawe. Kwa nini ana tamaa? Wanawe tunagombea. Lakini mi sio kama yeye. Mke wangu mtulivu, mke wangu ana huruma na mumewe na watu, akasiriki. Sio kama yeye anapigwa vigongo vya kichwa na shona, kamfunue kichwa, kama hujakuta ana nyuzi. Sasa wewe mtu anapigwa na mkewe kila siku akitoka kulewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na
CCM oye! Sasa nimkaribishe Comrade mwenyekiti wa vijana mstaafu, mjumbe, katibu wa kamati ya fedha uchumi wilaya mstaafu, mwenyekiti wa kijiji mstaafu, mgombea udiwani wa kata ya Kilindoni, ndugu yangu Suleiman Kijuju. Kijuju oye! Mmemuona Kijuju? Mmemuona mzee wa subira? Mmemuona babu subira? Chuma hiki, chuma hiki. Ndugu zangu, katika jambo ambalo aliniambia Suleiman Kijuju kwamba anataka kuwa diwani wa kata ya Kilindoni ili ahakikishe kila haki za watu wa Kilindoni wanazipata. Kama kuna mikopo ya 10% ya watu wa Kilindoni waipate chini ya udiwani wake. Akasema, akaniambia hayuko tayari kuona mtu anakandamizwa Kilindoni, anapuuzwa Kilindoni, ananyanyaswa Kilindoni, anadhalilishwa Kilindoni. Hayuko tayari. Anagombea udiwani ili atangulie mbele ya wananchi wa Kilindoni kama muonesha njia kuhakikisha kwamba Kilindoni inakuwa sehemu salama ya mwanadamu kuishi na wananchi wa Kilindoni wanapata fursa stahiki ambazo serikali imezamuliwa kuwapa fursa hizo. Ndugu yangu Kijuju, ongea na wapiga kura wako.
Kilindoni safi, CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majina naitwa Selemani Kasim Kijuju, lakini kwenye jina ambalo utakaopewa karatasi ya kupigia kura linaanza Kijuju Selemani Kasim. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama mbele hapa kwa heshima na taadhima kusimama kwamba kesho tarehe 29 mwezi wa 10, na tunaomba mwende ndugu wananchi kuichagua CCM, mumchague diwani Kijuju na madiwani wengine wa kata nyingine za CCM, mbunge na mheshimiwa rais. Waheshimiwa wananchi wa kata ya Kilindoni, nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa sana kwa heshima walionipa chama changu, Chama cha Mapinduzi, kusimama hapa leo hii kuomba kura kuwa mwakilishi wa wananchi wa kata ya Kilindoni. Kilindoni oye! Kilindoni safi! Mwenyekiti, umesema hapa na mimi nilikuwa natamani sana sana leo nikisimama hapa niwe nataja miradi niliyoifanya katika kipindi changu, lakini miradi mingi ambayo imetajwa hapa imefanywa na wale ambao leo hii nashika kijiti kutoka kwao. Lakini miradi hii inahitaji kusimamiwa na kutekelezwa ili watu wapate huduma katika kata yetu ya Kilindoni na Mafia. Hilo nawaahidi, naenda kuisimamia vizuri bila matatizo ya aina yoyote. Lakini kuna miradi ambayo inatarajiwa kufanywa katika wilaya yetu ya Mafia, kata yetu ya Kilindoni. Mimi naamini naenda kuisimamia vizuri, lakini nawaomba sana ili niweze kuisimamia miradi hii vizuri, basi mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia kupitia tiketi ya CCM achaguliwe kuwa mbunge wa wilaya hii ya Mafia. Lakini tunyanyue na mikono yetu juu kuhakikisha mbunge wetu tutakapomchagua, atakapoenda kuapishwa, basi awe tena sio naibu waziri, awe waziri kamili. Waheshimiwa wananchi, heshima tulioipata kubwa Mafia, tumeipata Mafia heshima hii ambayo tulikuwa tunaiomba kwa muda mrefu toka Wabunge wenzetu waliopita hawatukuipata nafasi hii. Leo hii Mwenyezi Mungu katuona. Ukiangalia Mafia wananchi wake sawa sawa na tarafa tu ya wilaya nyingine. Lakini je, Mwenyezi Mungu katujalia neema hii, lakini watu bado hawajaridhika. Leo hii Mheshimiwa mbunge, laiti kama ningekuwa mimi wananisikiliza, usingesimamishiwa mbunge hata mmoja katika wilaya hii. Nini? Mheshimiwa mbunge atashinda, rais atashinda, na mimi nashinda. Lakini tunataka kura za kishindo. Tunataka kura za kishindo. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho nasema mimi kwenye nafasi ya uongozi huu nitakaoshika, sitapenda kuona mwananchi wa kata hii ya Kilindoni wanapokuja wageni kutoka mkoa, taifa kuja kuongea, alafu mwananchi wa kata hii akanyosha kidole ambalo jambo hilo anaweza kulitatua mwenyekiti wa kitongoji, anaweza kulitatua mwenyekiti wa kijiji, anaweza kulitatua diwani, anaweza kulitatua katibu tarafa, kabla mkuu wa wilaya hatujamgusa. Na waomba waheshimiwa, nafasi tulizopewa kuanzia kitongoji, kijiji, kata hadi tarafa tuzitendee haki. Wananchi hao wanatutegemea sisi, na kama hatutaki kuongoza tungekaa na familia zetu, wala singekubuguzi mtu. Lakini tumeomba hawa ni wananchi, wanahitaji mahitaji, tuwasaidie. Na mimi ni mwakilishi wao, mwakilishi wenu. Sitapenda kama alivyosema mwenyekiti, watu wanapata shida, tutatengeneza mipango yote. Najua maendeleo yapo, lakini na kero ndogo ndogo zipo. Hizi kero ndogo ndogo hizi, mimi nakwambia mwarobaini wake mwenyekiti umepatikana. CCM oye! Nisiwachoshe, mheshimiwa mbunge anataka kuja kunadi sasa sera, lakini mheshimiwa mwenyekiti unistahimilie kidogo. Juzi wanapita mimi kunitukana kama alivyosema kaka Jongo, mimi sina mke, sijua watoto nawapataje. Kwa hiyo wanasema mimi sina mke, mke mimi ninaye, lakini mimi sina mke kama aliyokuwa naye huyo mgombea wa ACT Dadi Karim. Kwanza Dadi Karim na mimi mwanawe, kwa nini anatamaa wanawe tunagombea? Lakini mi sio kama yeye, mke wangu mtulivu, mke wangu ana huruma na mumewe na watu, akasiriki. Sio kama yeye anapigwa vigongo vya kichwa na shona, kamfunue kichwa kama hoja kuta ana nyuzi. Sasa wewe mtu anapigwa na mkewe kila siku akitoka kulewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimsimamishe sasa habibi wangu